Yannick Bangala anaweka kambani. Penalti ya kwanza Azam anapata, akiwa anawaambia wenzake tumieni maarifa mno kufunga mkwaju wa penalti. Tazama, alifuata mlinda mlango huyu Alazar Marcos, lakini ikaenda ndani ya kamba. Mkwaju wa penalti wa kwanza ni dalili njema kwa Azam FC wa Ethiopia ama wa Bahir Dar ambao wapo hapa Chamazi kwa uchache wake. Yared Bai Belai, oh, anafunga Yared Bai, ana level penalty, alikwenda kuipiga, ilionekana kama nyepesi hivi, na alikwenda kuifuata mlinda mlango Idris Abdullahi, alikwenda kushoto kidogo, lakini aliporudi kulia alipishana nayo. Kwa Azam Football Club, Jibril Sila mkwaju wa penalty. Sila anapoteza mkwaju wa penalty. Jibril Sila inakwenda kugonga nguzo, penalty ya Jibril Sila. La haula. Penalty ya pili Azam wanapoteza, wakipata penalty ya kwanza. Alichagua mno Jibril Sila, alichagua mno Jibril Sila. Fitsum Gebre, Gebre anacheza mlinda mlango Idris Abdullah anafuta, anafuta mkwaju wa penalty Idris Abdullah, na hana habari na mtu vile vile, afanya kazi yake, anarudi katika eneo lake. Safi sana Idris Abdullah anafuta penalty ya star wa BahirDar Kenema Fitsum Gebre. Wamekosa moja, wamepata moja, wanafanana. Mkwaju wa tatu wa penalty kwa Azam. Faisal, Faisal anauweka kambani. Penalty nzuri, penalty ambayo haikuhitaji nguvu, inampita mlinda mlango Alazar Marcos na mpira unaingia ndani ya kamba. Penalty ya Fei Toto Faisal Salum Abdallah, alikaa akaitazama tu kijana Alazar Marcos. Prince Mpumelelo Dube Chaps ya Kamiko akiwa anashangilia. Penalty ya tatu kwa BahirDar Kenema inacheza na kambani, mfunga alifuata mlinda mlango Idris Abdullah. Mehret Fikre Michael, Fikre Michael anaweka mpira ndani ya kamba.
Score kwa wachezaji 2 penalty Baida
Penalty ya tatu, funga mbili wakikosa moja kama ilivyo kwa Azam.
penalti ya tatu timu zote zimepata matokeo.
Anazifuata Idris Abdullah.
Azam penalti 2.
Penalty kwa Azam. Tazama Sheikh Tidiane Sidibe ndani ya kamba imeingia. Sheikh Tidiane, Sheikh Tidiane Sidibe alicheza ikapita katika mikono yake Alazar Marcos. Hey. Haya, Duresa Godana na Idris Abdullah anaiweka kambani, anafunga. Ni Firad Bekele, mlinzi wa kushoto Bekele anafunga penalty ile. Firad Bekele
Penalti ya 4 kwa timu zote,
alikaa tu Idris Abdullah.
timu zote zimepata matokeo mpaka sasa walizopata penalti Azam 3, Baida 3.
Na hema wakati mwingine unatafakuri, wakati mwingine na kutazama kinachoendelea. Benchi la BahirDar Kenema akiwa amebeba jukumu la Watanzania na Azam FC. Penalti ya tano kwa Azam. Sospeter Bajana anapaisha mkwaju wa penalti. Sospeter Bajana wakipata mkwaju huu wa penalti BahirDar Kenema. Sospeter Bajana, Sospeter Bajana. Yabsira Kumsa, Yabsira anacheza Idris Abdullah, anacheza Idris Abdullah amebeba matumaini ya Azam FC na akabeba matumaini watu walikuwa washaanza kuondoka wakitizama kule.
Lakini Idris akasema hapana, nipo Azam FC kwa kazi moja tu, akiwa na tafakari haelewi.
Both timu zote
Sospeter Majana, Idris Ilunga Mbombo, mkwaju wa penalty. Idris Mbombo anapoteza mkwaju wa penalty. Inawezekana ni usiku mbaya mno kwa Watanzania. Azam FC, Idris Mbombo anapoteza mkwaju wa penalty kwa Azam. Nafasi ya dhahabu kwa mara nyingine tena kwa BahirDarKenema. Aligun Aire, mkwaju wa penalty anaweka kambani, anaweka mpira ule pale Aligun Aire, mwakilishi wa Tanzania. Idris Abdullahi ameshindwa kuiona ile penalty ya Aligun Aire, mpira umeenda ndani ya kamba na kuondosha Azam. Azam wanatolewa katika hatua hii ya raundi ya awali kabisa kwa mwaka wa 2023-24. Haikuwa bahati, anasali kocha huyu wa BahirDarKenema. Penalty nne, amini penalty tatu ambazo amepata Azam FC.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.